Hamisa Mobetto ni mmoja wa mastaa ambaye anapenda sana kuvaa hii style ya vimini. Unafahamu kwamba ni style ambayo inapendelewa sana kuvaliwa na mastaa hapa Bongo, sasa kwa upande wa watoto wa kike. Ni style fulani hivi ambao unaweza ukavaa kipensi, unaweza ukavaa na kimini au kisketi fupi, si ndio? Sasa kwa upande wa mastaa wengi sana hii style imekuwa inawakataa kutokana na miguu yao na ngozi zao. Sometimes kuna mastaa wengine wana miguu mikubwa sana, wana vigimbi, si ndio? Lakini wengine ngozi zao zinakuwa hazisupport. Lakini kwa upande wa Hamisa Mobetto unafahamu kwamba ngozi yake ni nyororo sana, na yeye huwaga anaogea maziwa, na yeye moja kati ya mastaa ambao wanaogea maziwa. Unafahamu kwamba Irene Uwoya alifunguka kwamba watakiwa uogee maziwa ili mwili wako ukae sawa. So Hamisa Mobetto ni moja kati ya mtu ambaye anatumia hiko kitu ili kuweka mwili wake sawa. So ngozi yake ni nyororo sana, akivaa kipensi, akivaa sketi fupi wanaita kimini, waga kinamtoa kinoma noma. So leo ameingia kwenye hii list na tumemtazama hapo. Ni moja kati ya mastaa ambao wamejipata kinoma noma, ni sasa hivi anaishi yale maisha expensive kabisa. Mwijaku anasema expensive lives, ndio. So Hamisa Mobetto tumemtazama hapo, tuangalie mpaka nafasi inayofuata, na hapa pia tunaenda kumtazama Zari the Boss Lady, tunamtazama hapa pia. Unafahamu kwamba Zari ni moja kati ya mastaa ambao wamekaa sana hapa Bongo na amepata bahati ya kupata watoto wawili na Diamond Platnumz. Sasa kwa upande wake Zari bwana, ni umri wake umeenda sana sasa hivi, anaenda kwenye 40 na ngapi huko, umri umekata kinoma noma, lakini ngozi yake bado iko vizuri sana. Yani kuna namna ngozi yake ni nyororo sana. I think anatumia mafuta ambayo ni expensive sana, mafuta ya harama, na ndio maana bado anaendelea kuonekana vizuri kabisa. Sasa ukija kwenye style ambayo anaivaa, style ya vimini, anaonekana vizuri kabisa. Watoto wa mjini wanaita anagula bia, si ndio? So lile gundo linamfanya akivaa iko kimini au kipensi anaonekana vizuri kabisa. Unafahamu kwamba Zari the Boss Lady hana kigimbi. Kama unakumbuka vizuri hapo mwanzoni nimekuambia kwamba kuna mastaa ambao wana vigimbi, so wakivaa hizi style za vimini haziwatoi, yani haziwapendezi kabisa. Lakini kwa upande wa Zari the Boss Lady inampendeza na anaonekana vizuri kabisa. So ni style ambayo iko vizuri kwake, and of course tumeitazama hapo, na sababu kubwa ambayo inamfanya apendeze, miguu yake ipo vizuri, lakini pia rangi yake inaonekana sana. Unafahamu kwamba rangi nyeupe ndio waga inakuwa vizuri sana, si ndio? Tuangalie mpaka nafasi inayofuata pia, na hapa tunaenda kumtazama Amigel. Ameingia pia kwenye hii listi. Unafahamu kwamba huyu ni mtangazaji wa Wasafi FM, kipindi cha The Switch, ndio? So ni mmoja kati ya watangazaji ambao wanapenda sana kuvaa staili fulani hivi za kiume, waga anazipendelea na anazingatia, na akivaa waga zinamtoa kinoma noma. Najua mwili wake upo vizuri sana, mwili fulani hivi portable ambao umekaa vizuri sana. So means akivaa style yoyote ya nguo waga inamtoa na inamkubali sana. So kwa upande wa Amigel nafahamu kwamba ana mguu mzuri sana, na yeye waga anapenda sana kuvaa vipensi tofauti na visketi kama nilivyokuonyesha kwa watu wengine wakivaa hayo masketi ambayo yanakuwa mafupi. Yeye anapendaga sana na anapendelea kuvaa vipensi na vinamtoa, vinamkaa vizuri kabisa, na mmoja kati ya watu ambao wanajikubali sana na wana feel comfortable wakivaa hivyo vipensi, si ndio? So Amigel pia ameingia kwenye hili siku leo na tumemtazama hapo, and of course ni moja kati ya watangazaji ambao wanafanya vizuri sasa hivi kwenye swala zima la muonekano, anazingatia sana, si ndio? So anasema kwamba ukiwa wasafi lazima ujipate, na kwa upande wa Amigel pia amejipata siku leo. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata pia, na hapa tunaenda kumtazama Irene Uwoya pia tunamtazama hapa, na unafahamu kwamba huyu ndo muogea maziwa mwenyewe, yani yeye ndo anaogea maziwa na amewashauri warembo wengi sana mastaa hapa Bongo kuogea hayo maziwa. Kwa upande wa Irene Uwoya, moja kati ya vazi ambalo analipenda sana kulivaa ni hivyo vipants na masketi, waga anapendelea sana kuvaa hizo style na zinamuonesha vizuri sana kwa sababu ngozi yake iko vizuri na mguu wake uko vizuri sana, yani anapendeza then anapendeza tena, si ndio? So Irene Uwoya pia ameingia kwenye hii list na tumemtazama hapo, and of course moja kati ya kitu ambacho watu wengi sana wamekuja kukishangaa sasa hivi, tukiachana na hiyo style ya kuvaa vimini, ni style ya nywele zake, yani nywele kanyoa sasa hivi. Of course ni kutokana na movie ambayo anataka kuitoa I think, na ndio maana amekuja na muonekano mpya, yani kanyoa kabisa, katoa nywele zake zote. So sasa hivi Irene Uwoya anatembea tu na kiremba kichwani.
Akijifunga na vitu kama hivyo. Utauonaje huo muonekano wake mpya? Unaweza kuniandikia hapo kwenye sehemu ya comment, lakini pia tumeangalia hiyo style yake ya mavazi na inamtoa kinoma noma. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata pia, na hapa tunaenda kumtazama Aunty Ezekiel, ndo anaitwa Brown Skin Girl, ndio ameingia pia kwenye hili siku leo na tunamtazama hapa, na yeye unafahamu kwamba ana miguu mizuri sana, na mmoja kati ya warembo ambao anajikubali kwanza na rangi yake, lakini pia ana mguu wa kuvalia hiko kipensi na kimini ambacho nimekizungumzia hapo. Of course kumwangalia vizuri unaweza ukaona hapo kuna namna ambavyo anaonekana vizuri sana ni akivaa hivyo vimini. Of course ana shape sometimes, unajua hawa watu ambao wanakuwa wana mwili na wana his shape waga zinawatoa sana wakivaa hivyo vimini, yani hiyo style waga inawapendeza kinoma noma. So Aunty Ezekiel pia ni mtu ambaye yupo hivyo, so yeye akivaa kimini akijai kumkataa kabisa, ni moja kati ya style ambayo anapenda sana kuivaa na inamtoa kinoma noma. So Aunty Ezekiel pia ameingia kwenye hili siku ya leo na tumemtazama hapo, na sasa hivi amejipata kinoma noma kwenye penzi lake na Kusa. Yani sasa hivi Aunty Ezekiel anaendelea kuonekana vizuri, of course anaendelea kunenepa, na watu wengi wanasema kwamba labda kutokana na anauza hivi vipodozi ndio maana anaendelea kupendeza sana every day. Wewe unaonaje huo muonekano wa Aunty Ezekiel? Niandikie kwenye sehemu comment. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata pia, na hapa tunaenda kumtazama Shamsa Ford. Anapendeza sana na ndio maana ana confidence ya kutangaza kabisa hizo biashara zake za hivyo vigauni vifupi, si ndio? Unafahamu kwamba ni moja kati ya watu ambao wana shepu nzuri sana, na watu wa mjini anaita yale maguu ya bia, yani anagula bia, so akivaa kisketi kifupi waga kinakaa kinoma noma. Ni kama unamtazama vizuri hapo, kuna namna amependeza sana, na hiyo confidence ambayo ameipata hapo ndio inaendelea kumfanya aonekane vizuri sana akivaa hiyo seli ya vimini hapo ambayo ameivaa na imemtoa kinoma noma. Wewe unaonaje huo muonekano wake? Pia unaweza ukalete hapo kwenye sema comment na ukaniandikia umeuonaje huo muonekano wa Shamsa Ford ambao ameamua kujipostia pia kupitia kurasa yake ya Instagram. Of course wewe pia unaweza kuniandikia kwenye sema comment hapo ni star gani ambaye unamfahamu hapa Bongo kwa upande wa kike ambaye akivaa hiyo style anapendeza kinoma noma ni na hajutii kuivaa hiyo style. Unaweza kuniandikia hapo kwenye sema comment na kisha subscribe na turn on alama notification ili kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Endelea kusalia hapa kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi. Mpaka mengine tena, bye bye. Kwa sababu ngozi yake iko vizuri na mguu wake uko vizuri sana, yani anapendeza then anapendeza tena, si ndio? So Irene Uwoya pia ameingia kwenye hii list na tumemtazama hapo, and of course moja kati ya kitu ambacho watu wengi sana wamekuja kukishangaa.